Maje, wewe ukiwa nyumbani kwako ghafla tu ukasikia mtoto amepata homa au vinginevyo, cha kwanza mtu anawaza nini? Hospitali. Sasa nasi unapoona tu kuna viashiria vya moto, unatakiwa uwaze nini? Ujue zimamoto wako wapi. Nilipata taarifa saa 10 dakika 30. Saa 10 dakika 36 tayari wako hapa. Tulitumia dakika 6 tu.
Ni kamishna msaidizi mwandamizi wa Jeshi la Zimamoto na Uokoaji mkoani Dodoma, Julishaeli Mfinanga, akizungumza na wanahabari katika kata ya Chang'ombe wilayani Dodoma mkoani Dodoma. Hii ikiwa ni mara baada ya kufika katika eneo la tukio la moto lililotokea eneo la Chang'ombe katika kiwanda kidogo cha kutengeneza samani mbalimbali, ambapo moto huo umeteketeza kwa kiasi kikubwa mali zilizokuwepo katika kiwanda hicho. Aidha, uchunguzi wa awali umeonyesha kuwa kuungua kwa kiwanda hicho kunahisiwa na mtu kuchoma moto kiwanda hicho.
Kwanza naitwa kamishna msaidizi wa Jeshi la Zimamoto na Uokoaji Julishaeli Mfinanga, lakini pia ndiye kamanda wa Zimamoto na Uokoaji mkoa huu wa Dodoma. Kwanza kabisa tulipata taarifa ya kuwepo kwa moto eneo hili la Chang'ombe B majira ya saa 10 na dakika 30 za alfajiri, na mara moja kwa haraka sana tulitoa gari letu muda huo huo bila kuchelewa, na hapa kwenye eneo la tukio walifika saa 10 na dakika 36. Kwa hiyo tumia takriban dakika 6 kutoka pale kituoni kwetu mpaka kufika hapa eneo la tukio. Na kweli walivyofika walikuta moto ulikuwa ni mkubwa, tayari ulishasambaa eneo kubwa, ni kama vile ulishashika kwenye kiwanda chote. Kwa hiyo waliendelea kuuzima ule moto, lakini pia na kuhakikisha kwamba hauendi kwenye majengo mengine au hausogei kwenda kwenye maeneo mengine. Ulikuwa ni moto mkubwa kwa sababu kama mmiliki alivyohojiwa na akasema, anasema alipokea taarifa hizi za kuwepo kwa moto eneo lake majira ya saa 10 kasoro, lakini ile kughafilika kutoa taarifa kwa wakati kwa jeshi la zimamoto na uokoaji, taarifa kituoni zilikuja kufika saa 10 na dakika 30. Yaani maana yake ni karibu lisaa lizima hapo katikati moto unaendelea kuwaka, na ikizingatiwa kwamba hapa shughuli iliyokuwa inaendelea hapa ni kiwanda cha furniture. Kiwanda cha furniture kinakuwa na takataka nyingi za mbao, kinakuwa na vumbi la mbao, kinakuwa na mazalia mengi ya mbao. Kwa hiyo moto ukishika unakuwa ni wa haraka sana. Ukichelewa kidogo moto unakuwa ni mkubwa kwa muda mfupi. Na ndicho kilichopelekea kuungua kwa eneo lote, na vitu vilivyokolewa kama walivyoshuhudia, kama mwenyewe alivyosema, ni vichache sana vile ambavyo vilikuwa mbali na moto ulikoanzia, lakini moto ulizingira kiwanda kwa muda mfupi sana. Na kama tulivyomhoji mmiliki wa kiwanda anaitwa ni Venus Mbagile mwenye umri wa miaka 46 na kabila ni Mhehe, na kama alivyotangulia kusema kwamba wakati moto unatokea hakuwepo, alikuwa safarini Iringa, lakini alilazimika kurudi, na mpaka tunavyoongea sasa hivi hapa naye yuko eneo la tukio hili akiwa anaendelea kuona nini kilichotokea. Tumejaribu kuangalia na kutafuta kwamba pengine chanzo cha tukio hili ni nini. Mpaka sasa hivi bado hatujawa na uhakika wa moja kwa moja kwamba hatuwezi kulisema sana, lakini bado kuna viashiria vya kwamba hatujui kwamba ni nini hasa chanzo, kwamba umeanzia wapi. Lakini tujaribu kuhojioji mashuhuda waliokuwepo, lakini na majirani na yeye mwenyewe kama anavyosema, inawezekana moto ukawa ni moto wa makusudi, moto wa makusudi, yani sio moto ambao umewaka wenyewe. Ni moto wa kutengeneza, ni moto wa kulazimishiwa kuwaka. Kwa sababu kama itakumbukwa ni ndani ya miezi 14 palitokea tena tukio la moto. Kwa hiyo mpaka tunavyoongea leo ni miezi 14 tu, ambayo ni sawa na mwaka mmoja na miezi kadhaa, tukio linajirudia tena. Lakini pia tukajiuliza kwamba kwa nini ijirudie mara kwa mara hivyo? Wakati mwingine zinakuwa kuna kuwepo na sababu. Lakini sababu kubwa tunayoiona wakati mwingine haya ni maeneo ya makazi. Inawezekana labda pengine biashara inayoendelea hapa labda jirani haitaki.
Kwa upande wake, mmiliki wa kiwanda hicho Venance Boniface Mbangile amesema kuwa kuteketea kwa kiwanda hicho kumesababisha hasara ya zaidi ya shilingi milioni 20.
Kwa jina naitwa Venance Boniface Mbangile, ndo mmiliki wa hii karakana. Ilikuwa ikijihusisha na mambo ya furniture na kuhudumia watu wengine waliokuwa wanaleta mbao tunawachania. Tukio limetokea, mimi nimepigiwa simu saa 10 kasoro, nilikuwepo Iringa. Wao wakaniambia bwana, kiwanda kinaungua moto. Nikamwambia basi sawa, nyinyi pambaneni, mimi nakuja.
Takriban nimetoka Iringa, nimetumia masaa 3, nimefika hapa saa 1, nimekuta kiwanda kama unavyokiona hivyo kimeshaungua chote. Toka tumeanzisha kiwanda hiki takriban miaka 4. Chanzo wanasema moto ulianza kule nyuma, sababu hii ni mara ya pili. Moto ulianza kule nyuma, mara ya kwanza ulianza kama saa 4, lakini tulifanikiwa tukaweza kuuzima. Leo nafikiri kwamba kama huyo mtu ameanza hiyo saa 9 kama sikosei, ndio alianza kuungua hivyo.
Kutokana na moto huu, pengine ni hasara ya shilingi ngapi ambayo imekutia kwa hesabu za haraka haraka?
Takriban milioni 20, kwa sababu kulikuwa kuna mashine pale, mashine zilikuwa kwenye milioni 18, 15, 18, na vitu vya watu vimeungua vitu vingi sana, sababu kuna watu walikuwa na vitu vyao vya kufungua hoteli takriban ni milioni 3. Vijana na takriban wanafika 8. Kama kulikuwa kuna kelele wangetufuata tu, kwa sababu mimi ni kijana mdogo tu, wala sio kwamba labda ni mzee, wangenifuata tu, we mtoto, kwa nini unatufanyia hivi? Wangenifuata, lakini nilikuwa naishi nao vizuri na wasalimiana vizuri, tuko salama tu.
Hii ni RSM Media. Jina langu Rahim Shaban.